Niambie.
Tumewaambia kwamba nchi tunaisimamisha, ndo mabingwa.
Ndio wa kusimamisha.
Na leo kijana, na nchi umeisimamisha, hongera sana.
Asante sana chawa, asante sana.
Waambie vijana kwamba sisi tunajenga nyumba, tutakuwa tunajisaidia juu, sio nyumba za chini, tuwe na kunguni chini chini. Kunguni ndo chini ya godoro, sisi tunakaa juu.
Kabisa.
Hongera na kwa pamoja tunasema Chawa ni brandi ambayo mama ishaikubali. Sasa kinachotakiwa kufanyika kuanzia sasa hivi, watu wanatakiwa tuheshimu. Ndugu wangu umetangulia na kuja, unanijua mpumbavu.
Nakujua mpumbavu, nakujua mpumbavu. Nakujua na ninajua ramani yako nitaisema. Anajenga nyumba ina vyumba vitano, chini sebule kubwa, juu vyumba vinne. Na ni nyumba kubwa kashaanza, na hilo nimelisema, lakini limeanza, ameanza na mvua hivi kasimama leo kwa sababu ya mvua.
Baba, mimi nashukuru sana, nimeona umefanya kazi nzuri na mimi nimefurahi. Sema umeniuzi kumtaja Lukuga kusema wewe umejenga ile juu ni swimming pool au umejenga kisima, ita kisima
Hiyo ni swimming pool. Nimemuinspire Mwambilo na yeye aanze kujenga gorofa, aache nyumba za chini.
Sasa mwambie kijana wako, yeye anatuonesha kila siku uwanja, anafuga panya au uwanja mkubwa umejenga chumba na sebule, anatupigia kelele mpumbavu.
Nimwambia kabisa, nikamwambia au unataka kutengeneza kiwanja cha nywele? Kiwanda cha nywele unataka kutengeneza, kwa sababu huwezi kuwa na uwanja mkubwa kama unataka kufuga kuku alafu unashindwa kuhudumia. Kiukweli sisi tunaweza tukasema ni brandi kubwa ambayo imesimamisha nchi, na serikali inatakiwa ituingize kwenye mswada wa nchi hii kuwa machawa tuheshimiwe.
Na ndio maana tumepewa kazi ya serikali ya kuhamasisha Taifa Star ichangiwe, na hiyo kazi kesho, kijana, tukutane tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha nchi inaondoka.
Ndio. Na kesho tuna kikao kizito Serena, tutakuwepo hapa kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya kuanza kuitetea nchi sasa.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ujumbe peleka kwa yule na yule tumbo kubwa yule amejenga nyumba sana kama mwehu mpya, na huyo mpumbavu amejenga fensi kubwa, utafikiri labda ni uwanja wa tennis.
Nimempa ujumbe wa tumbo kubwa
Waambie kwamba sisi tunajenga ambako kuna watu. Kule kwake niseme kufuga nguruwe, tunanunua kiwanja kwake tufuge nguruwe, ila sisi tunajenga ambako raia wa miundombinu ipo.
kabisa kwenye makazi ya watu.
Wewe Mwijaku umenunua nyumba, umevunja nyumba, umejenga nyumba. Yeye anaenda kutupeleka sisi kwenye mapori, sehemu ambapo bado kenge wapo. Sehemu kuna kenge, unasema tukajenge sisi.
Anatukosea sana.
Kweli tunakosea sana.
Nikamwambia aache kula, nikamwambia acha kulazimisha. Oh, hapa ni Mpiji kwa Mbowe, Bunju B kwa Mbowe. Hiyo ni pwani. Usianze kulazimisha ni Bunju B, ni pwani. Hati nasoma pwani.
Hati ya nyumba inasoma pwani, aache ujinga. Na nataka nimwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwemba ametangulia, asitegemee kwangu atakutana na hayo. Kwangu ni kopi kubwa.
Na mimi najua we mpumbavu utampiga kitu kizito. Gorofa lako linakwenda kuandika historia. Nyau wewe. Jamani, huyu ni Baba Levo chawa namba moja ambaye nimemsimika na amesimikika. Tukutane kesho Serena Hotel. Asante sana.
Nashukuru sana bwana, hongera.
Haya, asante. Niambie.
Tumewaambia kwamba nchi tunaisimamisha, ndo mabingwa.
Ndio wa kusimamisha.
Na leo kijana, na nchi umeisimamisha, hongera sana.
Asante sana chawa, asante sana.
Waambie vijana kwamba sisi tunajenga nyumba, tutakuwa tunajisaidia juu, sio nyumba za chini, tuwe na kunguni chini chini. Kunguni ndo chini ya godoro, sisi tunakaa juu.
Kabisa.
Hongera na kwa pamoja tunasema Chawa ni brandi ambayo mama ishaikubali. Sasa kinachotakiwa kufanyika kuanzia sasa hivi, watu wanatakiwa tuheshimu. Ndugu wangu umetangulia na kuja, unanijua mpumbavu.
Nakujua mpumbavu, nakujua mpumbavu. Nakujua na ninajua ramani yako nitaisema. Anajenga nyumba ina vyumba vitano, chini sebule kubwa, juu vyumba vinne. Na ni nyumba kubwa kashaanza, na hilo nimelisema, lakini limeanza, ameanza na mvua hivi kasimama leo kwa sababu ya mvua.
Baba, mimi nashukuru sana, nimeona umefanya kazi nzuri na mimi.
Sema umeniudhi kumtaja Lukuga kusema wewe umejenga ile juu ni swimming pool au umejenga kisima, ita kisima
Hiyo ni swimming pool. Nimemuinspire Mwambilo na yeye aanze kujenga gorofa, aache nyumba za chini.
Sasa mwambie kijana wako, yeye anatuonesha kila siku uwanja, anafuga panya au uwanja mkubwa umejenga chumba na sebule, anatupigia kelele mpumbavu.
Nimwambia kabisa, nikamwambia au unataka kutengeneza kiwanja cha nywele? Kiwanda cha nywele unataka kutengeneza kwa sababu huwezi kuwa na uwanja mkubwa kama unataka kufuga kuku alafu unashindwa kuhudumia. Kiukweli sisi tunaweza tukasema ni brandi kubwa ambayo imesimamisha nchi na serikali inatakiwa ituingize kwenye mswada wa nchi hii kuwa machawa tuheshimiwe.
Na ndio maana tumepewa kazi ya serikali ya kuhamasisha Taifa Star ichangiwe, na hiyo kazi kesho, kijana, tukutane tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha nchi inaondoka.
Ndio. Na kesho tuna kikao kizito Serena, tutakuwepo hapa kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya kuanza kuitetea nchi sasa.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ujumbe peleka kwa yule na yule tumbo kubwa yule ambaye amejenga nyumba sana kama mwehu mpya, na huyo mpumbavu amejenga fensi kubwa, utafikiri labda ni uwanja wa tennis.
Nimempa ujumbe wa tumbo kubwa
Waambie kwamba sisi tunajenga ambako kuna watu. Kule kwake niseme kufuga nguruwe, tunanunua kiwanja kwake tufuge nguruwe, ila sisi tunajenga ambako raia wa miundombinu ipo.
kabisa kwenye makazi ya watu.
Wewe Mwijaku umenunua nyumba, umevunja nyumba, umejenga nyumba. Yeye anaenda kutupeleka sisi kwenye mapori, sehemu ambapo bado kenge wapo. Sehemu kuna kenge, unasema tukajenge sisi.
Anatukosea sana.
Kweli.
Nikamwambia aache kula, nikamwambia acha kulazimisha.
Tunakosea sana.
Oh, hapa ni Mpiji kwa Mbowe, Bunju B kwa Mbowe. Hiyo ni pwani. Usianze kulazimisha ni Bunju B, ni pwani. Hati nasoma pwani.
Hati ya nyumba inasoma pwani, aache ujinga. Na nataka nimwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwemba ametangulia, asitegemee kwangu atakutana na hayo. Kwangu ni kopi kubwa.
Na mimi najua we mpumbavu utampiga kitu kizito. Gorofa lako linakwenda kuandika historia. Nyau wewe. Jamani, huyu ni Baba Levo chawa namba 1 ambaye nimemsimika na amesimikika. Tukutane kesho Serena Hotel. Asante sana.
Nashukuru sana bwana. Hongera.
Haya, asante. Kia, unawaambia?
Yaani akazigawanya kwenye vyumba. Mwemba, niambie baba.
Niambie, nipo hapa. Unawaambiaje wa Tanzania na vijana wengine?
Tuliwaambia tutaisimamisha nchi kwa kutumia uchawa.
Ndio.
Imesimama leo.
Nchi imesimama kwa kutumia uchawa.